Habari za wakati huu, karibu katika channel yetu ya GBTV1. Leo katika kipindi upo nami ndugu Nasir Ali Ziadi, mwanafunzi wa taasisi ya elimu watu wazima katika fani ya Adult Education and Community Development. Leo tutapata kuzungumzia kuhusiana na swala zima la mind ama akili. Kwa nini tukachagua kuzungumzia session hii? Of course, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinamtofautisha baina ya mwanadamu na viumbe wengine, mwanadamu na viumbe wengine. Of course, uwepo wa akili ni mali kama tunavyozungumza, na sio kila mmoja mwenye akili ambaye ana uwezo wa kutumia akili yake. Sio kuitolea maana ama definition ya akili kama tulivyozoea, no, kwa sababu kila mmoja atazungumza na ufahamu wake, kwa sababu akili yenyewe ni kitu ambacho ni uwanja mpana. Ila utumiaji wa akili ama utumiaji mzuri wa akili ndio ambao utakaomfanya mtu yoyote kupata kukifikia kile kitu ambacho anakitaka. Watu wengi tunashindwa kufikia mafanikio yetu ama kuwafikia malengo yetu ipasavyo kwa sababu tunashindwa kutumia uwezo wetu wa akili au kipawa chetu cha akili ambacho tumejaliwa. Of course, hatuwezi kulipinga kwamba tunatofautiana kiuwezo wa kiakili kwa sababu mwenyewe Mungu ndio anajua na amefanya hivi kwa sababu ya kudhihirisha ukubwa wake. Fact hicho hatuwezi kupinzana, hata tuna imani tofauti ya kidini, lakini jua hilo kila mmoja anajua. Na zipo quotes au motivational quotes nyingi sana ambazo zimekuja kuzungumzia kuhusiana na swala zima la akili, ili tu kupata kumjenga mtu na kumstrengthen mtu kupata kutumia uwezo wake ili kupata kufikia malengo yake ambayo amejipanga. Kwa nini tukataka kuzungumzia akili? Kwa sababu akili ndio kila kitu. Kama ni mashine tunasema as an engine, ni kama engine. Without engine there's no anything. So tunapozungumzia akili, akili kwa mwanadamu ndio kila kitu, ndio kila kitu. Akili ndio kitu ambacho kitaweza kumpelekea binadamu kuchagua kipi right and kipi wrong, kipi cha kufanya na kipi si cha kufanya. Kwa sababu kuna wataalamu wanazungumza kwamba imagine akili yako ni kama bustani nzuri. Akili ni kama bustani nzuri. Unapoipalilia vizuri, ukamka asubuhi na ukenda ukaipalilia vizuri, utaweza kuifanya bustani yako ipendeze kabisa na kutoa mazao yaliyo mazuri sana. Lakini kinyume chake ni vile vile ni sahihi. Ikiwa na bustani yako ukashindwa kuipendezesha vizuri, ukaipalilia vizuri, basi hata matokeo yake au matunda hayawezi kuwa mazuri. Na ndo mfano kadhalika ulivyo kwa akili. Kwa maana hiyo, nourish your mind, yani akili yako ilishe kile ambacho ni kizuri. Ukilisha kile chako kizuri, is like in a computer, is like a computer. Kwa nini? Computer nasema ni kama ni device ambayo ina garbage in and garbage out. Unachokitia kwenye akili ndicho ambacho kitatoa. Na uwezo wa akili kwamba una uwezo wa kuprocess vitu vizuri tu na kuchakata vitu vizuri. Lakini cha kushangaza kwamba tulio wengi tunashindwa kutumia kipawa chetu ama uwezo wetu wa akili, na ndio maana tunakuwa tunashindwa kuyafikia yale ambayo tunahitaji. Kwa sababu gani? Tuna kitu ambacho tunakiachia tu kinakuwa dormant, na akili unapoikuza ndivyo inavyokuwa, na katika kiungo ambacho kinaweza kuwa mpaka utakufa basi ni akili, labda uitokeze hitilafu ya kuuma tu, lakini akili ni kiungo ambacho kinakuwa in every second, in every minute. The way ambavyo unakikuza ndivyo kinavyoweza kukua. So tutumie akili yetu. Kuna kiongozi mmoja alisema kwamba tumia ulichonacho ukipate kitakacho. So tunatumia akili zetu ili kufikia malengo yetu. Lakini kwa nini tunapata kuwa na utofauti katika matumizi ya akili? Kwa sababu tulio wengi tunashindwa kuelewa akili ni kitu gani. Ndio maana unakuta katika familia moja, lakini tuna uwezo wa kufikiri tunakuwa nao tofauti, au mafanikio vile vile ni tofauti. Ni kwa sababu hiyo tu kwamba sisi wenyewe kwa tunashindwa kuituma ile akili yetu.
Tumia akili ili akili ikutume ama akili ikutumikie. Of course isikutume, akili ikutumikie. Kwa sababu utakapoitumia akili basi itakuwa na uwezo wa kuitumia, itakuwa na uwezo wa kutumikia. Lakini ukishindwa kuitumia akili, akili itakutumikia wewe, itakutuma wewe kupata kufanya vitu ambavyo watu watakushangaa. So tujitahidi kutumia kile ambacho tuko nacho, kwa sababu akili utakachokipa ndicho ambacho kitakachopokea, na ikipokea end of the day kitatoa kitu iko iko. Kwa kumalizia kwamba kabla ya kutoa wito, ningependa kwanza tuweze kutofautisha kati ya mtu na mtu, uwezo wa mtu na uwezo wa mtu. Na hii inatokana na nini? Kwa sababu tunatofautiana katika vipawa vya akili, na mwenye kuicontrol akili ni Mungu mwenyewe. So jua hili ana usiri wake. Kwa maana hiyo, tutumie uwezo wetu katika kuwafikia malengo yetu. Kinyume chake always itabaki kuwa nyuma. Tujitahidi kufanya kile tunachoweza katika kuibidisha akili. Na hapa sasa inaingia zaidi katika in term of academic. Tunapotumia akili yetu ndipo kadri ambavyo akili yetu inapokuwa na kujibidiisha na kitu na kukielewa kitu na kufanya kitu vizuri. Kwa maana hiyo tujitahidi kutumia uwezo wetu tulionao ili kukuza uwezo wetu na kuwafikia mafanikio yetu. Mwisho kabisa, usisahau kusubscribe katika channel yetu na vile vile ku like ama ku comment katika vipindi vyetu. Karibu sana katika channel yetu ya GBTV1. Usikose katika vipindi vyetu vinavyofuatilia. Karibu sana. Asante sana.